Kutoka sura ya 23 mstari wa 29. Kutoka sura ya 23 mstari wa 29 na mstari wa 30. Kila mtu haijalishi anaishi maisha mazuri kiasi gani, hata wale matajiri ambao nafikiri hawana changamoto yoyote, hata wale ambao wanahisi ya kwamba wana fedha nyingi, kwa sababu kuna watu wanafikiri kwa sababu ya uwepo wa fedha kwenye maisha ya mtu basi huyo mtu ana changamoto. No, kila mtu kwenye nafasi yake kuna changamoto anakutana nazo kila siku. Mchungaji anakutana nazo, mfanyabiashara anakutana nazo, rais anakutana nazo. Hey. Hata kutukanwa pia ni changamoto. Kukataliwa ni changamoto pia. Critic ni changamoto. Upinzani ni changamoto. Miradi ambayo haijakamilika ni changamoto kwake. Hata wale matajiri ambao wanatembea kwa misafara ya magari wana changamoto. Maisha ya mwanadamu ndio kusema yamezungukwa na changamoto, na kazi alionayo huyo mtu ni kuhakikisha kwamba in daily basis, katika kila siku ya kuishi kwake, awe anakuza hekima za kukabiliana na changamoto kuja kwenye maisha yake, kinyume na maisha yake kila siku. Lazima ukutane nazo kila siku. Ninausomega mstari mmoja hivi, sijajua kama mnaizingatia sana. Mathayo sura 6 mstari wa 34. Bwana Yesu anazungumza vitu vya tofauti na pale. Anasema yatosha siku kwa maovu yake. Inanipaka picha tofauti ya kwamba siku peke yake ina maovu ya kutosha. Bwana Yesu alisema yatosha siku kwa maovu yake. Siku peke yake ina maovu ya kutosha. Siyazungumzia wiki, siyazungumzia mwezi, siku peke yake ina maovu ya kutosha. Hakuna namna utaepuka changamoto. Moja, kama unataka kuwa majibu. Mbili, kama unataka maisha ya utukufu. Kama unataka mlango wengine kupita. Kama unataka kesho useme kwa jambo fulani zuri la baraka na lenye utukufu kwa eneo fulani la wito wako. Hakuna namna utaepuka changamoto. So tunachokifanya kwa wewe kuwepo hapo kanisani ni kuongeza ujuzi, skills, kuongeza hekima, mbinu za wewe kukabiliana na hizo changamoto. Ila haina maana kwamba ukiokoka ukajazwa Roho Mtakatifu basi hapata kuwa na uwepo wa changamoto kwa maisha yako. Roho Mtakatifu anakuja ku advance uwezo wako wa ndani wa kuzikabili. Mitume baada ya kujaa Roho Mtakatifu na mambo mazuri yakaanza kuonekana kwenye maisha yao, ikiwa ni pamoja na uponyaji, ishara na miujiza vikaanza kuonekana. Just wamejaa Roho Mtakatifu, sura ya pili ya Matendo ya Mitume, sura ya tatu ya Matendo ya Mitume wanafanya muujiza. Sura ya tatu kuelekea sura ya nne tayari wakuu wa makuhani, Mafarisayo wakaanza kuwasumbua, wakaanza kuwaita, wakaanza kuambia, tuliwaambia msubiri kwa jina la huyu Yesu, mbona mtetea mafundisho ya huyu mtu ambaye tulishamuua? Baada ya kujaa Roho Mtakatifu na kuanza kuona vitu vizuri, muda huo huo na changamoto kubwa zikaanza kutokea. Sasa watu wengi wanafikiri baada ya mtu kuzaliwa mara ya pili, basi ile hali ya kuzaliwa mara ya pili itazibeba changamoto jumla na kuzitoa isionekane tena kwenye maisha yake. Nataka kila kitu kiwe kilaini kutokea hapo. Alisema mtumishi wa Mungu Mwalimu Kenneth Hagin, kuna mtu mmoja alimfuata akamwambia, Mwalimu, niombee kuanzia leo nisikutane na changamoto ya namna yeyote kuanzia leo. Sababu aliona kwamba upako unaweza kuondoa changamoto jumla. Aliona ya kwamba upako unaweza kuziondoa jumla isiyopo tena. Mtumishi wa Mungu akamwambia, ninakuombea ufe. Ninakuhakikishia kwamba ukifa hutaziona tena. Mtakuwa mnaimba tu na Bwana milele. Utaenda mbinguni na hutakuwa na changamoto za kodi, hautakuwa na changamoto hizo za ada. Kwa hiyo nakuombea ufe. Akasema hapana, kufa tena. Namna pekee ya kuepuka changamoto ni kufa. Unajua wakati mwingine watu wanaojinyonga msifikiri ya kwamba wamechukia maisha. Watu wanaojinyonga mara nyingi wanayapenda sana, ila wamekosa vitu vizuri ambavyo walikuwa wanavitarajia kwenye maisha. Kujinyonga sio kafikiri ni mtu anajichukia, anajipenda mno.
Kiasi ambacho hataki mambo mabaya yatokee, anataka mambo mazuri. Ndugu zangu wale ambao yamkini niliwahi kuombea au nilikuombea Jumapili iliyopita, ukaona improvement, ukaona hiyo hali ambayo nilikuombea imeondoka. Sikiliza, ile kwamba uko hapa hapa duniani haujaenda mbinguni, anaweza kurudi tena yule yule bwana maumivu ambaye tulimtoa Jumapili, akaja akarudi tena, ukaanza kumhisi tena. Haina maana kwamba hatukuiondoa ile changamoto, tuliondoa, lakini iko hivyo na Mungu ameacha iwe hivyo, ya kwamba kila imani iwe ni ndogo au kubwa, kwa wakati fulani ijaribiwe. Bwana Yesu akamwambia hivi Petro, Petro, shetani amewataka wapepete kama ngano ambavyo inaweza kupepetwa kwenye ungo, lakini nimekuombea wewe, na ukiisha kuongoka waonyeshe na wengine. Angalia, Bwana Yesu mwenyewe anamwambia Petro, shetani amewataka. Bwana Yesu anamwambia Petro, shetani amewataka wapepete. Haijalishi imani ya mtu ni ndogo au ni kubwa, haijalishi hali ya imani ya mtu ikoje, ni dhaifu au ina nguvu, zote zitajaribiwa. Kwa mujibu wa kitabu cha Mathayo sura 7 mstari wa 24 na mstari wa 25, inasema mawimbi yatakuja kwa aliyejenga juu ya mwamba, alafu mawimbi yatakuja pia kwa aliyejenga juu ya mchanga. Kwa haijalishi ya kwamba msingi wako hujakaa vizuri wa kiufahamu wa namna ya kukabiliana na hizo changamoto, iwe kwamba msingi umekaa vizuri hujakaa vizuri, lakini utajaribiwa tu. Upepo utakuja utakupiga. Tena haisemi upepo utapita pembeni, utaipiga ile nyumba. Sasa iwe una maarifa hauna maarifa, upepo utakuja. Watu wa sheria wanasema hivi, ile kwamba ufahamu sheria is not an excuse to break the law. Ile kwamba uifahamu sheria, kwamba nilikuwa sijui bwana hakimu, yani ningekuwa najua nisingefanya. Tuambie ingia kwanza, tunakufunga miaka 3. Japo hujui. Kwa maana hata kama huna ufahamu wa kuikabili hiyo changamoto, lazima itakuwajibisha. Na nisikilize kwa makini. Kama kanisa tunawajibika mnapokuja hivi, si tu kuwafundisha yale masomo ya kuandaa na mbingu mpya. Tunatambua ya kwamba Bwana Yesu anaweza kukaa miaka 50 na kuja mbele. Asi miaka 50 na kuja mbele utakuwa duniani, hauko mbinguni. Wenyeji wetu uko mbinguni, lakini tunafanyia kazi duniani. Kwa usipojua kanuni za kusaidia kuishi kwenye hii nchi, kwenye ulimwengu wa wanadamu, unaweza kumchukia Mungu. Unaweza kumchukia Mungu. Na God is not a breaker of principles. Kuna kanuni za kimaandiko na kuna kanuni ambazo ameziweka kwenye ulimwengu wa kawaida wa wanadamu. Kitabu cha Mithali sura 13 mstari wa 15, Biblia inasema ufahamu mwema huleta upendeleo, bali njia ya haini huparuza. Haini pale, tafsiri ya Kiingereza inasema the way of transgressor is hard. Yaani manake njia ya watu wanaovunjaga kanuni za kuiendea mafanikio ya kimaisha ni ngumu, uparuza. Njia yao ina rasta sana. Njia yao inaharibu shock up za magari. Uparuza, njia yao ni ngumu. Kwa ndio maana ni muhimu sana kujua kanuni za kimaandiko za kukusaidia, mbinu za kimaandiko, hekima za kimaandiko za kukusaidia kukabiliana na matatizo na changamoto. Tunaelewana sawa sawa? Alo, tunaelewana sawa sawa? Kutoka 23 mstari wa 29 na mstari wa 30. Mungu anawaambia wana wa Israeli hivi, sitawafukuza mbele yako katika mwaka mmoja, nchi isiwe ukiwa, na wanyama wa bara wakaongezeka kukusumbua. Nataka nirudie, sitawafukuza mbele yako katika mwaka mmoja, nchi isiwe ukiwa, na wanyama wa bara wakaongezeka kukusumbua. Mstari wa 30, nitawafukuza kidogo kidogo mbele yako hata utakapoongezeka wewe na kuirithi hiyo nchi. Angalia, nitawafukuza kidogo kidogo mbele yako hata utakapoongezeka. Hii inanipa picha kwamba hata changamoto zina kazi. Zina kazi kwa sababu zinafanya nchi isiwe na ukiwa. Amesema.
Nitawafukuza kidogo kidogo hata utaongezeka wewe na kuirithi nchi. Kwa hiyo manake ukiongezeka 20% naye anafukuza 20%. Ukiongezeka 40% naye anafukuza 40%. Na kuna sababu Mungu anaitoa, anasema nchi isije ikawa na ukiwa. Itaonyesha kwamba changamoto za kimaisha ni za muhimu sana, kwa sababu zikiondoka panakuwa na ukiwa. Changamoto zinataka watu watumie akili vizuri. Nikuhakikishie, hakuna wakati akili ya mwanadamu kufanya kazi vizuri kwa ufanisi wa juu bila changamoto. Wale ambao wamesoma chuo naelewa ninachokisema. Akili inakuwaga very dormant, inakuwa stationary, wala haiwezi kuwa dynamic kwenye siku za kawaida. Kuna namna akili inakuwa iko kawaida sana, alafu uelewi vitu. Ukisoma uelewi unaviacha, ukisoma uelewi unaviacha, ukisoma uelewi unaviacha. Na yani siku ukisoma hujaelewa na chana nacho. Ukitangaziwa test, ukitangaziwa mtihani, unaanza kuiona, unaanza kuiona. Na nakumbuka wakati nikiwa chuo nilikuwa naweza kukaa na vitini, kariri hapa na kariri hapa na kariri hapa, alafu nikifumba macho nakumbuka cha hapa, cha hapa na cha hapa. Ikuonyesha kwamba akili inafanya kazi vizuri katika uwepo wa changamoto. Zikiondolewa haifanyi kazi. Kwa mfano, kwa wale ambao mna familia, kwa mfano mmeweka hela kwenye kabati kama 500,000, alafu pia na wewe unaendelea na shughuli zako za kibiashara. Unapopataka changamoto ya kifedha, waga unakumbuka nini? Mnijibu haraka, waga unakumbuka nini? Kabati. Kwa sababu akili imeumbwa kufurahia urahisi. Kwa hiyo ukutana na changamoto tu, utakachokumbuka cha kwanza ni fedha ambiko kabatini. It's like you don't want to stress yourself. Ndivyo alivyo mwanadamu. Lakini kama ya kabatini haipo, kuna namna atafanya kutoka pale. Umeona sasa? Maanake changamoto za kimaisha zipo ili hata akili zetu zifanye kazi vizuri. Zikiondolewa ni kuhakikisha kwamba akili zitafanya kazi vizuri. Imagine Mungu angekuwa ameweka madini kama matunda ya miembe, hata maisha yasingekuwa mazuri bwana. Tuzungumze ukweli. Yaani madini yangekuwa kama mti, naenda tukachuma tu. Maisha yanakuwa mazuri wakiwa wanachimba watu. Kwa sababu kule kutakuwa na makazi, patetwa migodini, hapatitwa shambani tena, migodini. Alafu patakuwa na maduka, patakuwa na guest, kuna namna patakuwa na mzunguko fulani, uchangamfu fulani wa kiuchumi. Mungu sio mjinga. Mifumo yote ambayo unaona sasa hivi ya maisha ilianzia kwa Mungu. Mungu alitaka iwe hivyo hivyo. Tunaelewana sasa watu wa Mungu? Nitawaondoa kidogo kidogo hata utakapoongezeka wewe. Kwa Mungu anachokitaka ni kwamba ongezeka tu uwezo wa kiakili, ongezeka tu hekima, ongezeka mbinu. Unavyoongezeka mbinu, anaondoa adui yako. Anaondoa kwa ngazi ya kuongezeka kwako, kwa hatua ya kuongezeka kwako. Kwa maana mtu yote asiyeongezeka ni mtu atakayekaa na maadui zake maisha yake yote. Hamjai kuona watu wanasuluhisha masuala ya ndoa miaka 4 mfululizo, 5 mfululizo, wengine mpaka 10. Mtu anakuambia nilikaa na mchungaji huyu, anakuambia nilikaa na mchungaji huyu, shida yenu haikuisha. Ndio haikuisha. Tumeenda mchungaji mwingine, haikuisha. Maanake ni mtu ambaye hajakaa mwenyewe na kujifanyia tathmini na kuangalia, je, ndani ameongezeka uwezo kukabili hiyo changamoto ya kindoa? Nimekaa kwenye ofisi ya kichungaji miaka michache sasa hivi, nimegundua watu wanaoongeaga sana. Kwa mfano kwa eneo la ndoa, atakayeelezea shida nyingi sana, yule wa kwanza ndo mwenye shida. Mimi. Yaani nimekaa kwa muda mfupi, lakini kwa sababu wote nimeshawaona, ila akija akaelezea kidogo akasema, mchungaji, na changamoto ya ndoa iko wapi? Nafikiri iko hapa na hapa, na naomba tu tusaidie. Yule mtu hana shida, ila atakaye kuja na kuanza, huyu mwanamume huyu mwanamke, shida ni yeye. Atawaondoa kidogo kidogo mpaka utakapoongezeka wewe. Ataondoa maadui zako kidogo kidogo mpaka utakapoongezeka wewe. Kwa manake maisha ya mwanadamu Mungu alivyoya program, ameya program kwa phase kidogo kidogo. Ndio maana Biblia inasema hivi, don't despise the days of humble beginning. Usidharau mwanzo wa mambo madogo.
Au unaweza kuandika kitabu cha Zekaria sura ya 4 mstari wa 10. Usidharau mwanzo wa mambo madogo. Ayubu sura ya 8 mstari wa 7, japo mwanzo wako utakuwa ni mdogo, lakini mwisho utaendelea kuwa mkubwa sana. Sijasema ukae kwenye mwanzo, nimesema hivi usidharau mwanzo mdogo. Kwa maana kwenye mwanzo mdogo pana Mungu anayemchukua mtu phase kwa phase, anamchukua phase kwa phase, akimpeleka hapa anaanza kuangalia, je, ana uwezo wa kumanage? Niliwahi kuambia statement moja, alisema Dr. Myles Munroe, alisema hivi, Mungu hakupi kile ulichomwomba, anakupa kile ambacho unaweza kukisimamia. Kwa maana yake anaangalia, je, umekuwa uwezo wako wa kuweza kusimamia hiyo level mpya ambayo unaitaka? Umekuwa uwezo wako wa kuweza kusimamia hilo jambo jipya, hiyo faida mpya ambayo unaitaka? Kwa anaangalia, je, umeongezeka kwa kiwango hicho cha kuweza kusimamia hiko kitu? Wangapi wanaelewa kusema? Sasa hapo ndio watu wanamuonaga Mungu ya kwamba ni mkatili, yuko slow, hafanyi kama anavyotaka. No, God is not a waster. Mungu sio Mungu anayepoteza. No, Mungu sio Mwarabu. Mungu sio mharibifu. Anapokupa kitu anatarajia kikae, alafu kiwe, ikiwezekana kiwe na transgenerational impact, kiwe na mguso wa kizazi kinachofuata. Kwa anamwangalia mtu anayempa, je, anaweza kukitunza hiki kitu? Kwa sababu kusudi la Mungu ni kwamba kikienda kwa huyo mtu kiende kwenye kizazi kingine pia. Sasa anaangalia, do you manage? Unaweza kumanage ile hatua mpya? Na kama hujaweza kumanage ile hatua mpya, hujaweza kuisimamia ile hatua mpya, hawezi kupeleka pale. Ndio maana msisitizo wetu mkubwa ni kwamba uongezeke mbinu na hekima za kukabiliana na changamoto, kwa sababu lazima zitakuja. Kwa mfano, nizungumzie eneo langu, maana nilizungumzia sana mwaka huu, nimelizungumzia sana eneo la mkopo. Nimekuja kugundua utaimba nyimbo zote kanisani, watu watakopa. Yaani utaimba kila aina ya wimbo wa maandiko, watu watakopa. Nikajua Bwana, kukopa na kutokukopa ni hali ya roho ya mtu inajua nini. Na nikagundua kwamba kukopa na kutokukopa ni msimamo wa roho ya mtu unaojengwa kwa neno la Mungu, kwa habari ya namna Mungu anataka yule mtu afanikiwe. Inakuwa ni personal encounter, ni mtu mwenyewe na Mungu. Nikagundua iko kitu. Lakini sasa nikarudi kwamba watu wamekataa kwamba lazima tukope. Lazima tukope. Huo mgomo upo. Hata na wewe nakufahamu. Mungu pekee anajua. Kuna watu mahali hapa ambao ninamaliza kufundisha siku ya Jumatano, Alhamisi anakopa. I tell you. So inakuwa sasa bora tuwasaidie ikiwezekana na namna ya kukopa. Kwa sababu you are dying. Kwa sababu kumbuka, mtu ambaye ana mkopo alafu anaongeza mkopo mwingine ni mtu ambaye anajua. Yeye anafikiri kuchukua mkopo mwingine ni kutatua tatizo lililopita, wakati analiongeza. Na nyewe ni majibu ya waziwazi ya kwamba ulipochukua mkopo kureplace uliongeza tatizo, lakini kulipunguza tatizo. Ila mwambie yule mtu, chukua kitabu hiki hapa kisome kwa habari ya kuna vitabu anaandika Joel na Nauka. Chukua kisome, ninakuhakikishia atasoma peji 2, ataenda kukopa kesho yake. Kwa sababu watu ni warahisi, akili na kimila kwenye urahisi. Kuna hela zipo zinasema watu wanatoa hela, kuna kampuni wanatoa hela, nenda ukachukua, akili na nenda kachukue. Ndivyo ilivyo, akili inapenda urahisi. Mwambie chukua, soma, pate hekima na mbinu za kukusaidia kuweza kuhandle, hata kama ni huo mkopo, kuweza kuenda huo mkopo. Mtu anachukua mkopo, hana wazo la biashara. Mtu anachukua mkopo, ana mahitaji ya familia ya chakula. Mtu anachukua mkopo, ana uhitaji wa ada. Mtu anachukua mkopo wakati anadaiwa na mwenye nyumba. Maanake unakuwa na tabia za utapeli. Ukiwa unajua kabisa ya kwamba sitaweza kuirudisha, kwani unaichukua? Alafu kuna kanuni za kimaandiko ambapo ukiwaambia watu zifanyie kazi, hawazifanyii kazi. Basi inakuwa ni changamoto. Ukiwaeleza watu waliokoka mbinu za kuwasaidia wanazikataa. Alafu wanataka baadaye wafanyie deliverance. Unajua deliverance ni kiwango kidogo sana cha kutoka kwenye matatizo. Cha chini sana wanapaswa kukiacha. Biblia inasema kitabu cha Mithali sura 11 mstari wa 9, wenye haki huokolewa kwa kitu gani? Sijawasikia kanisa la ABC. Wanaokolewa kwa kitu gani? Si mna sauti eh? Wanaokolewa kwa kitu gani? Maarifa ndio yanayomwokoa mtu. Ndio utakuta washirika ambao wanataka kujenga nyumba hawajakaa chini na kuhesabu gharama.
Wanataka kufanya mambo, hawajakaa chini na kufanya tathmini, so they walk blindly. Mtu anaenda kwa eneo la kusomesha watoto blindly. Mtu anaenda kwa eneo fulani blind, yani giza, kipofu, na ajue enda kufanya nini. Kuna hekima za kusaidia katika maandiko. Nilikuwa namsikia mtumishi wa Mungu mmoja anasema hivi, wadudu kama mchwa, wadudu wa kawaida tu ambao tunawaona. Akasema hivi, hao wadudu waga wasafiri, hawatokagi Kahama kwenda Nzega, hawatokagi Masumbu kwenda Katoro, ila wapo. Alafu wanakula, wanaishi, wiki inaisha, pata inaisha, wako pale pale, hawasafiri. Akasema hivi, miti, uje kuona mti unasafiri, hakunaga magari ya miti. Na kama mti unasafiri umekufa, wameshaukata wataalamu. Ni mti unakuwa mdogo hivi, yani unaanza kukua mdogo hapo, unakuwa hapo hapo, hausafiri, hautembei, hauzururi, hauendi center. Hauendi kuangalia hali ya biashara Ushetu, hauendi kuangalia hali ya biashara Msalala, uko hapo hapo. Jambo la ajabu, unakuwa unaweka matunda, alafu na wewe unayezurura unakula. Imagine mti uko pale pale, lakini mwanadamu ndiye ambaye anakwambia sasa hivi uko wapi? Niko Mwakasonga. Wapi? Mgodini. Ukimtafuta wiki inayokuja anakwambia hivi, uko wapi? Niko Mwanturi. Wapi? Mgodi mwingine. Alafu ukimtafuta tena anambia niko mgodi mwingine. Kwa hiyo angalia wanadamu anachokifanya, anazuru. Akienda pale mgodini anakuwa anaangalia nifanye biashara gani sasa. Anajaribu ya mifuko inagoma. Anaenda mgodi mwingine, nifanye nini sasa hivi hapa? Nianze kuchimba kutoa udongo chini, inagoma. Aenda mgodi mwingine, nifanyaje sasa? It's a problem. It's a problem. Lakini miti iko pale pale, haitembei, inakula, inakuwa, inatuletea matunda. Think about that. Ni mambo ya kufikirisha sana. Ila mwanadamu ndo mtu ambaye hana makao. Tunamwona hapa, kesho tunamwona pale, na hana maisha. Nakupa deni la kujihoji. Sasa nisikilize kwa makini. Watu wengi sana kafanikiwa kuwekea urahisi hivi. Akaona amefeli kidogo hivi, move, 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 hey, hey, move. Anaanza kumove. Asijue aendako kama Ibrahim. Hiyo ilikuwa ni kwa Ibrahim peke yake. Usipende kuiga. Move, anaanza kumove. Akifika mahali anafanya, anafanya, anafanya. But nisikilize. Watu wote ambao ni wawindaji hawanaga matokeo. Wenye matokeo ni wanaokaa nyumbani kufikiri na kujua namna ya kufanya na mazingira alionayo na fursa alizonazo. Mtumishi wa Mungu mmoja anasema kuna mshirika mmoja alimfuata akamwambia, I don't have a job. I don't have a job. I don't have a job. Sina kazi. Una kazi? Ndio, sina kazi. Niombe, nikuombe ili ufanyaje upate kazi. Unajua kuna watumishi wa Mungu na watumishi wa Mungu. Ame nikuombe upate kazi ndio. Umekujaje kujaje hapa? Nimekuja na gari. Ile gari nje ni ya nani? Ya kwako. Hey, that is a job. That is a job. You have a job outside there. Nifanyaje sasa? Mbona chukua hiyo gari ukaipaki kwenye sheli fulani. Alafu ipaki tu hapo. Iweke kama taxi. Alafu vaa vizuri, vaa kama mimi, vaa suit, vaa tie, piga spray vizuri, alafu ambia watu hii taxi inakuchukua wapi na kupeleka pale kwa bei fulani. Anasema akaja siku ya kwanza, ya pili akaambia iti wako imefanya kazi. Yeah, ulikuwa na kazi, unatembea na kazi. Nisikilize, kazi za kutafuta hazipo, ni ngumu sana. Unaweza kutafuta ajira, lakini kazi hupaswi kuitafuta. Unaweza kutafuta ajira, lakini kazi hupaswi kuitafuta. Yeye alianzisha kazi njema wapi? Mbona mnanijibu kwa mapozi sana leo? Yeye alianzisha kazi njema wapi? Yeye alianzisha kazi Bija. No, yeye alianzisha kazi njema Katoro. Ndio tafsiri yenu sasa. Ndio maana unakimbia kimbia. Nisikilize, Biblia inasema yeye alianzisha kazi njema ndani. Kazi iko ndani yako. Na nisikilize, kwani iko ndani yako ni matokeo ya picha iliyoko ndani yako.
I don't entertain you. Ninakusaidia. Kazi iko ndani ya mtu. Kazi haipo Mwakitolyo. Kazi haiko Uganda. Kazi iko ndani ya mtu. Kazi ni nisaidie kuandika hiyo point. Kazi ni matokeo ya picha anayoipata mtu kutoka kwa Mungu. Dunia inataka utoe kazi ndani yako iipe. Lakini ukienda kuitafuta kazi duniani, dunia inakushangaa. Hii, huyu naye katokea wapi? Dunia inachokitaka ni kwamba uipe kazi iliyoko ndani yako. Inataka ipokee hiyo kazi, alafu isupport hiyo kazi. Ilete uzalishaji. Ila ukienda kwenye mfumo wa dunia nakwambia tuna naomba kazi, naomba kazi, alafu surprise ni kwamba waga nauliza maswali, kazi gani? Nasema yeyote. Na kuambia mshirika wangu usifike kwenye hiyo level. Hiyo ni level moja duni sana. Duni sana. Mtu mmoja alinipigia simu kutoka redioni nikamwambia hivi, kwa hiyo hata kama ni kazi ya kumtawaza mzee. Akanambia ni kazi. Niambia, sijasema ni kazi, tukupe. Akaanza kucheka. Sio sawa kusema kazi yoyote. Sio kweli. Kama unataka kazi yoyote. Kuosha kikombe cha mzee kile cha makohozi, unakimudu? Ukienda kumwaga siku ya kwanza unaangalia unasema my God. Siku ya pili unaweza? Si unasema nataka kazi? Nisikize kwa makini, watu watakumisuse kama unatafuta ajira. Ila kama unajua kanuni ya kazi ya kwamba iko ndani yako, dunia itakusupport kuzalisha kile ambacho kiko ndani yako. Sema amen kama una ujasiri. Very important. Akamrudia akamwambia kwamba mtumishi wa Mungu, imefanya kazi. Kwa hiyo sasa hivi napiga hela. Watu wa Mungu, kama miti ipo tunaiona. Biblia inasema kama siku za miti zilivyo, ndivyo zilivyo siku za watu wangu. Maana yake Mungu anaona kabisa miti inaishi maisha marefu kwa sababu haina stress. Unajua kazi ya mti ni nini? Mungu ameipa sense. Hapa na hapo ufunuo mkubwa. Mungu ameweka mpaka na sense kwenye miti. Ile mizizi yake ni kama ina sauti nyuma yake pia inayomwambia kwamba nenda upande huu kuna maji. Ndio ukiona miti imesimama hivi miaka yote, maana yake mizizi na akili. Mizizi ingekuwa inaelekea mahali penye mwamba, ingekwama, mti ungekauka. Ukiona mti unamea kila siku, una hekima. Ehe. Anasema hapa nilipofunua kwamba kwa harufu ya maji utachipuka. Maana mizizi najua maji yako wapi. Kwa maana yake mizizi wage na nusa. Mizizi ina sense, ina sense. Fursa imefunguliwa upande huu. Ndio maana haikauki, ipo kila wakati. Alafu namkuta mtu mmoja ananena kwa lugha amekauka. Unajua tuna changamoto kubwa kidogo. Ni kwa sababu people they don't yield their mind. Hawataki kutumia akili zao na wako makanisani. Na changamoto kubwa, watu wanakuwa misuse, wanatumia vibaya na adui na wako makanisani. Na jambo la kusikitisha ni hili, sasa hivi vijana wengi wanataka kumtumikia Mungu sio kwa sababu waliitwa kumtumikia Mungu, kwa sababu wameona ni kazi rahisi inayoweza kuwapa hela kirahisi. Hivi unajua nini maana ya kumfanya mtu mmoja mwenye akili akae na kusikia na achague Jumapili, sio kwenda kwenye biashara yake, aje kusikiliza wewe? Sasa vijana wengi wanafikiri akiingia kwenye huduma anaenda tu mtaani, Yesu anawapenda, mje awaokoe, abadilisha maisha yenu. Jumapili ijayo watu 100 wanakuja ambia mtumishi, tuko hapa. Ay, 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 ay. Tuna changamoto kubwa kwenye kanisa ya watu ambao wamefikiria kwamba, mwingine anasema mimi full time ni kuomba. Man of God, unakulaje kulaje? Anasema mimi Mungu ameniita kuomba. Mungu amekuita kuomba, alafu tukimaliza kuomba tutavaa. Tutavaaje? Bwana yupo. Bwana yupo. Okay, unajua huyo Bwana ambaye anaweza kuvalisha ukiwa unaomba, rama kota raba anakuletea koti, ramendo parada anakuvalisha suruali. Huyo Bwana ataiharibu dunia ndani ya wiki moja, itakuwa haina oda. Nisikilizeni hapo shuhuda wa mtu mmoja, nilikuwa na share na mke wangu wiki hii. Wangapi wanamsikia Thomas Edison? Edison Thomas. Wangapi wanamsikia? Kuna mtu mmoja anaitwa Thomas Edison. Edison Thomas ndiye ambaye ni akili iliyoko nyuma ya uvumbuzi wa umeme. Lakini dunia Ilikuwa imemtambua, imempokea Edison Thomas kama mvumbuzi wa umeme. Sasa juzi nikapata nafasi ya kusoma kwa kina, ndo nikaelewa haya mambo kwa kina. Kumbe Edison Thomas ndiye aliyevumbua direct current, DC. DC current ni kama umeme ule wa betri. Kumbe Edison Thomas akuvumbua umeme huu alternating current, huu umeme ambao unasafirishwa masafa marefu wa TANESCO. Kumbe the brain behind electricity ni Nikola Tesla. Nikola Tesla. Nikola Tesla ndiye aliyevumbua alternating current. Sasa msikie kwa makini kwa nini nimewapa mfano. Nikola Tesla yeye alipoona ya kwamba direct current ina changamoto, nafahamu sisi ambaye tulisoma umeme, kadiri ambavyo unaisafirisha kwenda masafa marefu ndivyo ambavyo ina lose a lot of current, inapoteza umeme mwingi, kwa haiwezi kusafirishwa. Kwa consequence yake ni kwamba ilikuwa ni inatumika vizuri ndani. Kwa wale ambao wanaelewa vizuri, umeme wa betri hauwezi kuusafirisha, unatumika vizuri ndani, huwezi kuusafirisha umeme wa betri kwa sababu unapotea mwingi. Nikola Tesla, nisikilizeni kwa makini, wala hakuwa ni mvumbuzi wa kisayansi, alikuwa ni mtoto wa mchungaji wa makanisa ya Orthodox ya miaka ya nyuma, mtoto wa mchungaji, mtoto wa mchungaji Nikola Tesla. Tesla akiwa amejiandaa kupokea huduma ya baba yake, nisikilizeni, nisikilizeni kwa makini. Mama yake akamfuata chumbani kwake, akamwambia, Nikola my son, akamwambia hivi, ninajua umejiandaa, umewekeza nguvu ya akili yako, roho yako na mwili wako kuja kuwa mtumishi wa Mungu, mchungaji kama baba yako. But my son, nina ombi moja mwanangu, nina ombi moja mwanangu, ninakuomba shauku ulionayo ya kuwa mchungaji, nguvu zilizokuwa ndani ya ile nguvu ya shauku, ile nguvu ya matamanio ya kuwa mchungaji ulionayo, ninakuomba uyapeleke kama yalivyo laboratory, yapeleke kama yalivyo, alafu tuletee kitu kitakachomulika dunia. Chukua shauku hiyo hiyo ambayo nataka kufanya kuwa mtumishi wa Mungu, chukua shauku hiyo hiyo ambayo nataka kufanya kuwa mchungaji, ipeleke kama ilivyo, utuletee kitu ambacho kitakuwa alama ya vizazi vyote. Mwanangu, chukua huo upako, chukua hiyo nguvu, chukua hiyo shauku, ipeleke. Mwanaye akamsikia mama yake. Alipomsikia mama yake akaondoka, akaingia laboratory. Alipoingia laboratory ndio akatuletea alternating current, umeme wa TANESCO. Umeme wa TANESCO ni matokeo ya mtoto wa mchungaji. Mtoto wa mchungaji alitumia akili hii akatuletea umeme. Utaniambiaje ya kwamba ulikusudia uishi maisha ya kawaida? Huyu hakuwa mwanasayansi, alijipanga kuwa mchungaji. Akili yake ilipotumika ikatuletea umeme. Kanisa lazima tuamke. Inasemekana hivi, nisikilizeni kwa makini. Inasemekana hivi, mandarabakosa. Inasemekana hivi, kila uvumbuzi uliotokea miaka nyuma ya miaka 1800, hata huu wa viwanda, ulikuwa unaanza hivi, inaanza kwanza uamsho wa Roho Mtakatifu. Uamsho ukitembea miezi kadhaa na miaka kadhaa, ndio jambo la kuja la vumbuliwa jipya. Manake the power behind innovation, the power behind inventions ilikuwa ni nguvu za Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu alivyotembea kwa namna fulani, kuna aina fulani ya uvumbuzi ikaja. Na wanasema hata na mapinduzi ya viwanda yalikuja baada ya uamsho kuja, ikuonyesha ya kwamba, sikiliza, wampeleka roho yako wanaishi, waufanya upya uso wa nchi. Nisikilize, kinachofanya upya uso wa nchi ni Roho wa Mungu, ni Roho wa Mungu, ni upako wa Roho Mtakatifu kinachofanya upya uso wa nchi. Listen to me. Listen, yamkini mambo yakawa ni magumu kwako kuyasikiliza. Roho Mtakatifu hakuja kutusaidia kunena kwa lugha tu. Ndo huyo huyo aliyemsaidia Bezaleli, ndo huyo huyo ambaye alimsaidia Oholiabu, ndio watu ambao walikuwa nyuma ya uvumbuzi wa hekalu la kwanza, ndo roho huyo huyo. Lakini leo sasa tumembana. Leo sasa tuna washirika ambao mtu yupo tu mpaka anakuwa misused na adui. Ni kwa sababu hatujakuwa tayari kutumia akili zetu. Ninakuombea kwa jina la Yesu, kuanzia leo mtembeo wa Roho Mtakatifu tuletee vitu vipya. Prophet TB Joshua, iwe unamkubali au mkubali, that's none of my business. I know that is a prophet of God. Ila ibaki kwako. Mimi mchungaji wako namkubali. Kuna mtu alimwombeaga, nisikilize, Alipomwombea huyo mtu alisema hivi, na shamba langu la miogo alizai, na shamba langu la miogo alizai. Akamwekea mkono. Hilo tu, akamwekea mkono. Aya, nenda ukalime. Alivyoenda kulima upako ukaingia ardhini. Ulivyoingia ardhini, ukaja mwogo kama kiuno chake. Yaani ikazaa mpaka ikawa haifanyi kazi. Kwa sababu ukimpa mtu muogo hivi kama kiuno, ni muogo ni kitu gani? Ila ni mtamu. Roho Mtakatifu aliingia shambani akafanya muogo ambao unakuwa kama mkono wangu, unakuwa kama kiuno cha mtu. Unaniambia tumalizie hapa, Roho Mtakatifu anakaa kwa simenti rabo bobo mantarabakosa. Mandazi yale yale yanakataliwa na wateja, far from you. Angalia sasa hivi changamoto tulionayo ndani ya kanisa. Angalia matumizi madogo ya akili. Nisikizane kwa makini, nisikizane kwa makini. Nimefanya research, watu wote ambao niliwapaga hela kanisani za kuwapa, niliharibu maisha yao. Hiyo ni research pekee ambayo nilifanya. Kila mtu mchungaji nilimpa hela hivi ya mtaji, nilimharibu maisha yake tokea sekunde ile ile. Na aliporudi Jumapili nyingine, waga anataka kukaa kwenye foleni anione. Na kila nikimwonaga anakuja hivi, naambia mtendakazi mmoja, mchukue, mtoe hapa, mtoe kwenye line, kwa sababu najua anachokitaka. Nisikilize, maisha Mungu akuya program kupewa cha bure. Once ukitaka vya bure unakufa. Mungu alitaka maisha yawe hivi, uyatoe ndani yako, yasitokee kwa mtu mwingine. Wangapi wanachokisema? So nizungumzie hekima kadhaa za kusaidia. Hekima za kuwa masuluhisho kwenye changamoto za maisha. Hekima ya kwanza, usiwe mwepesi wa kusema na kukasirika. Hii ina maana sana kwangu. Usiwe mwepesi wa kusema na kukasirika. Usiwe mwepesi wa kusema na kukasirika. Hii ni hekima ambayo Mungu alinifundisha. Usiwe mwepesi wa kusema na kukasirika. Nitakueleza kwa nini. Yakobo sura ya kwanza mstari wa 19 na ule mstari wa 20. Sura ya kwanza mstari wa 19, Biblia inasema, hayo mnajua ndugu zangu wapenzi, basi kila mtu na awe mwepesi wa kusikia, bali si mwepesi wa kusema wala kukasirika. Taelezea, usiwe mwepesi wa kusema au kukasirika. Nimesemaje pointi ya kwanza? Okay, fine. Nisaidie kuandika point kidogo kutoka kwenye point ya kwanza. Uwe mwepesi wa kusikia na kufikiri. Uwe mwepesi wa kusikia na kufikiri. Kwa sababu mara nyingi majibu yanakuwa hapo hapo ulipo, huwa hayako mbali. Kwa hiyo uwe mwepesi wa kusikia na kufikiri, kwa sababu mara nyingi majibu yanakuwa hapo hapo kuzunguka, yanakuwa hayako mbali na wewe. Usiwe mwepesi wa kukasirika, uwe mwepesi wa kusikia na kufikiri. Usiwe mwepesi wa kusema na kukasirika, bali uwe mwepesi wa kusikia na kufikiri. So sisi sasa tuko kwenye kizazi ambacho kila mtu ni msemaji. Kila mtu ni msemaji. Yaani na kizazi ambacho ni very noisy generation. Yaani kizazi ambacho kinasema sana. Kizazi ambacho kinasema sana. Kwa mfano, mchungaji ananitumia audio. Yeye hajaanza kanisa. Ila ananitumia audio imeandikwa hivi, namna ya kukuza kanisa. Ila hajaanza kanisa. Mtu hajaanza kufanya biashara bado, anakutumia kitabu kimeandikwa hivi, mbinu 7 za kuifanya biashara ndogo iwe biashara kubwa. Alafu kizazi chetu kizazi ambacho kuta mtu anakuambia hivi namna ya kuwa mwombaji, alafu anaomba dakika 40. Ni changamoto kubwa sana ambayo tunayo kwenye kizazi chetu. Maanake watu wengi ni wasemaji wa haraka, ni wepesi wa kusema. Biblia inasema hivyo, sio mwepesi wa kusema, lakini uwe mwepesi wa kusikia na kufikiri. Wala usiwe mwepesi wa kukasirika. Usiwe mwepesi wa kukasirika. Nisikilize, kukasirika ni lugha pia. Kukasirika ni lugha, lakini imekaa katika pana mbili. Kuna kukasirika kuzuri na kuna kukasirika kubaya. Mimi nazungumzia kule kukasirika kubaya.
Kukasirika kubaya ni picha ya wazi ya kwamba umekosa majibu kwenye ile eneo. Tarudia tena, kukasirika kubaya ni picha ya wazi ya kwamba umekosa majibu kwenye ile eneo. Aliulizwa Bishop Abioye, kwa nini wakati wote unakuwa umetabasamu? Akasema ni kwa sababu nina majibu kwenye maeneo yote ya maisha, sio kiburi. Alisema nina majibu ni kwa sababu nimetulia, na kwa sababu hiyo nimetulia. Ukimwona mtu ametulia mahali fulani, ukiona mtu ana stress, ametulia, amepumzika, takuonyesha mtu mwenye ufahamu mwingi. Wanaume mnaelewa ninachokisema majumbani. Mke wako akikuomba hela fulani, kwa nini wako unakasirika? Ni kwa sababu akili yako haijazaa majibu kwenye ile eneo, na ndio maana anakudai.
Kwa sasa hivi wengi waliooa, kwa namna ambavyo tunapata hizi changamoto za ndoa hasa kwetu ukanda ziwa, vijana wengi waliooa, tulikuwa tunasikiza kitu kimoja juzi juzi juzi, utafiti kwa masuala ya ndoa, umri gani wa kuoa. Nisikilizeni kwa makini. Umri mzuri wa kuoa ni miaka 27. Kwani kwa sababu ya akili imeshakuwa na uzoefu ya kuyakabili maisha. Ila mtoto yote mwenye miaka 22 akioa, naomba niwahakikishie vitu kadhaa, atakapofikisha miaka 28, si miaka 6 mbele, ndo akifika pale anatamani kuoa sasa. Yaani anakuwa amekuwa sasa, anataka kuoa sasa. Lazima ndoa ivunjike kwa sababu hana hekima ya kutosha kuweza kuenda. Unajua kwenye ndoa wachungaji, ndoa bwana haitakuheshimu kwa sababu ni mchungaji, wala kwa sababu una maandiko mengi kichwani. Ndoa itakuheshimu kwa sababu una uzoefu. Yaani kwenye ndoa tupeleki maarifa, tunapeleka uzoefu. Mwenzako
akifika anataka umvushe mto, sio muelezee namna ya kuvuka mto. Si amekuja mke wako, anakuja anakuambia hivi, mume wangu tunavuka, ambia sasa nisikilize, unakanyaga pale alafu naruka psiu, mpaka kuna mke wako anakuangalia, ruka mume wangu, ambia ah no, kanyaga afu ruka. Kanyaga alafu ruka. No. Sasa leo vijana nakwambia nataka kuoa, una miaka mingapi? Na miaka 24. Huo sio umri wa kuoa. Nisikilize vijana, 24 huo sio umri wa kuoa. Naomba nitume kabisa radhi zangu. 24 sio umri wa kuoa. Kuna kijana mmoja alikuwa anasimulia mama yangu mzazi kule kijijini, wakamfanyia harusi. Wakamfanyia harusi, walivyomfanyia harusi akamaliza, alipomaliza akamuoa huyo binti. Alipomuoa siku ya kwanza baada ya harusi, binti akamwambia tunafanya nini? Yaani maana binti anataka hela. Hili jambo tunalitolea wapi? Wiki ikaisha, anamwambiaje? Hiki tunanunuaje? Samahani. Mimi nifikiri tunalala tu. Tena. Anakuambia sketi sasa nanunuaje? Samahani. Ha? Anakuambia hivi, mume wangu kuna jambo hili na hili na hili na hili. Kwa hiyo naomba hela. Inakuwaje sasa? Wanasema alivyokaa mwezi mmoja akatoroka, akaenda wakakaa kama familia. Babake akasema hivi, sasa jamani, nimeachiwa mke huyu, sasa ni wa kwangu. Sasa nampeleka wapi? Sasa inabidi wakawezeshe kale kabinti kaenda na maisha mengine, kakaendelea na maisha, kaolewa baadaye. Vijana sasa hivi anampa mwenzake mimba, akishampa mwenzake mimba anaanza kumletea baadhi ya vyakula. Mimi si liki. Si havijaandaliwa kukabili changamoto. Wewe mwanamke ni shetani eh? Unataka kuninyonya mimi niue, sio kunyonya. Okay, mtu akiwa mjamzito ni jambo la kawaida, kuna vyakula hata kula. Ha? Na mpaka mfano yule mmoja, sitaacha kumtolea mfano. Hiyo ni sample space, ni specimen ya kwangu. Mke wake ameshashikwa na uchungu, ananiambiaje? Mchungaji, mke wangu anaumwa. Nikamwambia anaumwa nini? Ila watoto bwana, hata uchungu hawajui. Wanasema niombe.
Akwambia niombe mchungaji, mke wangu anaumwa. Anaumwa nini? Mpeleke hospitalini. Akampeleka. Wakamwambia mke wako anajifungua masaa mawili mbele. Akanipiga simu, baba anajifungua masaa mawili mbele. Niambia ndio, glory be to God. Yesu ni Bwana. Akafika government. Government kuna manesi waliojaa Roho Mtakatifu, wanajua kushughulika na watu wajinga. Government kuna watu waliojaa Roho Mtakatifu. Manesi wana upako, hata kuwapiga watu makofi. Linalolialia ni wewe mjinga nini wewe? Wale ni upako wanao. Kuna majitu majinga mpaka amepitiliza. Mke wangu ananiambia kuna wakati akiwa yuko odini, kuna wanawake walikuwa wanatembea uchi wa mnyama peke yake kabisa, anatembea hivi uchi wa mnyama. Kuna majitu ni majinga yako hivyo. Kwa hiyo anataka wengine wapakwe mafuta. Imagine. Kwa hiyo bana akanipigia simu, yuko government. Wamemtimua. Nenda kete beseni, nenda kalete na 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 na. Akaniambia baba, nimeambiwa nitoke. Umeambiwa utoke ndio. Wamesemaje? Wamesema beseni. Niambia yes. Nenda nyumbani ukachukue beseni, vitenge. Akakata simu. Dakika kadhaa akaniambia hivi, baba naweza kuona? Niambia ndio. Baadaye nikamuuliza tu kwa hekima tukiwa na mke wangu, beseni lipo? Hakuna. Vitenge vipo? Hakuna. Hiki na hiki kipo? Hakuna. This is now foolishness. Foolishness. Unajua nyewe mkishakaa kanisani yote ni mema, yote mema, yote mema, sitalaumu, sitakufuru. Unakufuru tena kubwa mno. Unamwaibisha Mungu wako. Mke wako amefika wakati wa kujifungua alafu una hela. Sasa ndo vitoto vidogo sasa. Havitaki uvistretch hata kidogo. Mimi sikujua kwamba kwenye ndoa bwana hatutumiagi imani, natumiaga matokeo. Semaje? Kwenye ndoa hatutumii imani, tunatumia nini? Matokeo. Matokeo ya imani yako yanamlisha mke wako. Nimesemaje? Kwambia hivi, natamani kula samaki, usimwambie tumwamini Bwana. Anamaanisha tule nini? Saa ngapi? Jioni. Alafu wanaongeaga kwa makusudi. Nilikuwa naongea na fulani akasema, yeah, miaka imeshamfikishia pia 20 za viatu. Mtu wa Mungu, mimi napiga na pezi 20, bwana tunaumizana. Mifano mingine mibaya. Amwitikie mara hii. So usio mwepesi wa kufanyaje? Wa kusema, ila uwe mwepesi wa kusikia na kufikiri. Mwanzo 21 mstari wa 19. Mwanzo 21:19. Mwanzo 21:19. Mwanzo 21:19. Naomba tufungue Biblia kwa sababu ni la muhimu sana. Kitakachokushangaza kwenye mstari ni hiki hapa. Unaona pale ya kwamba kisima cha maji kilikuwa hapo hapo, ambacho alihitaji Hajiri ni kufunguliwa macho akione. Kwa hiyo majibu yanakuwa hayako mbali, yanakuwa yako kumzunguka yule mtu pale. Kwa kinachohitajika, anapaswa kufunguliwa macho alafu aone. Nasema ni muhimu kufikiri kwa sababu majibu ya maisha yako utakuta yako hapo na wewe, ila hitaji kubwa ni macho yafanyaje? Yafunguliwe. Wewe ni Isaka uko Gerari, mgeuko wa maisha yako wala hauko mbali, hauko Misri. Ni macho yako yafunguliwe uone ya kwamba babako leo kuchimba visima vitatu.
Na vikafukiwa na Wafilisti. Unaweza kufungua vile visima alafu ukageuza hiyo hali ya njaa ukaanza kilimo cha umwagiliaji. Nachosema mimi kitu gani? Unapopata nafasi ya kufikiri, unafanya ubongo wako uanze kuona. Unapoanza kufikiri, manake ubongo wako unaanza kutengenezea picha za uwezekano wa kuleta aina fulani za matokeo, wa kuzalisha aina fulani ya matokeo. Ndio maana ni muhimu sana mkajua. Biblia inasema kitabu cha Mhubiri sura ya 7 mstari wa 14, wakati wa mabaya ufikiri. Andika hiyo. Mhubiri sura 7 mstari wa 14, wakati wa mabaya ufikiri. Watu wengi maisha yao yanaharibika japo wako kanisani kwa sababu hawafikiri. Wakati wa mabaya ufikiri. Nilikuwa nazungumzia kwa baada ya kukasirika ambako sio kuzuri. Kukasirika ambako sio kuzuri maana yake umekosa majibu. Ni afadhali uinvest kusikia. Unasikiaje? Hatua ya kwanza kusikia ni neno la Mungu. Warumi sura 10 mstari wa 17. Imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja. Kwa maana yake imani inaweza kuja, si ni sawa? Unaposikia imani inakuja, na ni rahisi ukisoma Biblia imani inakuja. Isaka maisha yake yalibadilika hapo hapo. Maana yake ukisikia hivyo imani inakuja ndani yako na maisha yako yanaweza kubadilika kutokea pale. Suluhu ya ndoa yako haipo kwenye ofisi ya mchungaji. Suluhu ya ndoa yako iko ndani yako. Maanake mpaka siku suluhu iliyoko ndani yako itakapotoka nje, ndo ndoa itaacha kuwa na vita. Ila kama unategemea vya nje, unajua haya mambo ya nje pia wakati mwingine na changamoto. Unaweka watu sasa, anaambia hebu niambie shida ni nini kwa ndoa yako? Anasema mume wangu ni mlafi. Moja, niseme tu kweli, nifunguke, ni mlafi. Alafu naambia mbili, yani mambo yake ni asiri, anishirikishe. Unaambia tatu, nahisi anawara. Kumbuka, ukishasema mbele ya mwanaume mwingine mume wangu ni mlafi, umeshaweka doa jingine, yani katika yale matatizo ambayo yapo umeongeza. Kama ilikuwa ni 4, umeongeza la 5. Mwanaume ataondoka pale, nimewaombea. Amenena kwa lugha rabobobo. Unafahamu mwanaume alivyo, anaweza kuigizia tu rabobobobobo rabobobobo, lakini akitoka pale, mimi naitwa mlafi. Mimi naitwa mlafi. Kwa kifupi nakuwa hujatatua tatizo, umefanyaje? Umeongeza. Kwa hiyo hiyo inapaswa kutokea ndani yako, jawabu la upole. Mwanamume akiongea kwa sauti kubwa, upasi na wewe kuongea kwa sauti iko hivyo, you'll be a victim. Kwa hiyo usiwe mwepesi wa kusema. Hata mpumbavu akinyamaza, Biblia inasema anahesabiwa kuwa na hekima. Invest, kuwekeza, kusikia. Sikia mafundisho, sikia vitabu, sikia Biblia, sikia audio za ibada. Washirika wangu, mnanielewa ninachokisema? Usiende kwa uzoefu wa maisha tu, sikia. Unaposikia kuna kitu kinajengwa kwenye roho yako cha kuposition na aina fulani ya matokeo. Uwe mwepesi wa kusikia na kufikiri. Yaani ukikaa mahali, chagua zaidi kusikia kuliko kusema. Naelewa sasa, naeleweka sawa sawa. Chagua zaidi kusikia na sio kusema. Mara kadhaa kwa siku, mimi muda mwingi wa kufikiri waga ni muda nikiwa nasoma, sio nikiwa naomba. Nikiwa nasoma ndio muda ambao waga nautumia kufikiri. Nikiwa nasoma, ninasoma kitu alafu nakaa na vitu vinazidi kuwa vingi kwenye akili yangu. Kwa muda wa kusoma ndio waga ni muda wa kufikiri. Kuna mwingine ambao muda wa kufikiri kwake waga ni usiku wa manane, anaamka anakaa kwenye kiti anaanza kufanya meditation. Kuna mwingine muda wake wa kufikiri waga ni anapoomba, tunatofautiana. Kuna mwingine muda wake wa kufikiri anaweza kuchukua kiti kama nyumba yake na nyumba yake ina uzio mzuri, unatoka nje usiku wa manane katika ile hali ya ukimya, wakati wapiga makelele wamelala. Ule usiku unaotumia kufikiri, tayari makelele yamepungua, kila kitu kimenyamaza, akili inaweza ku yield, inaweza kuzaa aina fulani ya idea, inaweza kuzaa aina fulani ya mawazo. Unapoamka usiku, wakati mwingine unaona sebuleni, unakaa sebuleni peke yako, unaanza kufikiri, unapata muda wa kufikiri, unaiacha akili yako inatulia. Ni muhimu sana washirika wangu. Kila mtu lazima ajue ni muda gani mzuri wa kufikiri. Fikiri kwa habari ya ndoa yako, fikiri kwa habari ya biashara yako. Usichezewe sana na hela kiasi ambacho ukawa mtumwa wa hela.
Usicheze sana na hela. Yaani nawashauri na nawasaidia. Nawasaidia tena msaada bure kabisa. Usitumikishwe na fedha ikafika level ambayo hata kulala ulale vizuri kwa sababu ya jina la fedha. Don't do that. Maisha yako hivyo. Fika muda ambao pia unapata nafasi ya kufikiria, kwa sababu ndani ya kufikiria pale kuna vitu vingi ambavyo unajua, unapofikiri pia unampa umakini Roho Mtakatifu, kwa sababu Roho Mtakatifu waka anazungumza mahali penye utulivu. Kama Roho wa Bwana akatulia juu ya vilindi vya uso wa maji, alafu Mungu akasema. Kwa mahali penye utulivu ni mahali Roho Mtakatifu yupo, na anakuwa yuko tayari kumpa yule mtu wazo la kumpa hatua inayofuata. Wangapi wameelewa ninachokisema? Pata nafasi ya kufikiri. Mbili, tafuta kwa Bwana. Tafuta kwa Bwana. Tafuta kwa Bwana. Nimesemaje? Sijawasikia. Nimesemaje? Tafuta kwa Bwana. Ili kukabiliana na changamoto za kimaisha ni muhimu sana kutafuta kwa Bwana. Ni muhimu sana. Zaburi sura ya 118 mstari wa 5. Biblia inasema hivi, katika shida yangu nalimwita Bwana, alafu akanijibu na kuniweka panapo nafasi. Andika Zaburi 118 mstari wa 5. Katika shida yangu nalimwita Bwana. Zaburi sura ya 118 mstari wa 5. Katika shida yangu nalimwita Bwana. Tafuta kwa Bwana. Jifunze kutafuta kwa Bwana njia iliyonyoka, njia sahihi ya kulifanya hilo jambo, namna sahihi ya kulifanya hilo jambo. Yakobo sura ya 1 mstari wa 5. Ninaposema hii mistari, sisemi hii mistari tu ili uiorodheshe. No, it's not a mentioning. Nachomaanisha nataka uconnect nachokisema na hekima ya maandiko. Je, mtu akona amepungukiwa na hekima kwa eneo la fedha, na aombe. Amepungukiwa na hekima kwenye eneo la ndoa, na aombe. Amepungukiwa hekima kwa eneo la uongozi, na aombe. Aombe nini? Aombe hekima. Hekima ya kuendesha hilo jambo, hekima ya kulifanya kwa usahihi. Kwa hiyo maana yake kutafuta kwa Bwana ni kutafuta hekima sahihi ya kulifanya jambo. Nisaidie kuandika. Kutafuta kwa Bwana ni kutafuta hekima sahihi ya kulifanya jambo. Epuka sana mkumbo, epuka sana kuiga. Kutafuta kwa Bwana maana yake ni kutafuta namna sahihi ya kulifanya hilo jambo. Ni kutafuta hekima sahihi ya kulifanya hilo jambo. Huko ndio kutafuta kwa Bwana. Unapotafuta kwa Bwana maana yake unatafuta hekima sahihi ya kulifanya hilo jambo. Ndio maana moja ya kitu ambacho unapaswa kuokolewa na hicho ni kufuata mkumbo, ni kufanya kama watu walivyofanya. Epuka hivyo vitu kwa sababu vitakuchosha na vitakuletea maumivu, vitakuletea pressure ambayo sio za lazima kwenye maisha. Mithali sura ya 3 mstari wa 7 tuliangalie katikati yake. Nimeusema mstari mara nyingi. Akasema usio na hekima machoni pako mwenyewe. Huko kuwa na hekima na machoni pako mwenyewe maana yake ni mazoea, ni uzoefu mnaosema ninyi. Usiwe na hekima machoni pako mwenyewe. Na inasema mche Mungu na kuepuka uovu. Mche manake nini? Mtafute Mungu. Kumcha Mungu manake ni kumpa Mungu heshima yake ya kwanza. Ni kurudi na kusema Mungu nafanyaje katika hili? Iliwekwa hivyo tokea mwanzoni. Yaani ndio namna ya kushughulika na changamoto za kimaisha hata bila kuhitaji deliverance na vitu kama hivyo. Mimi najiuliza kama swali, mwana mpotevu nani alimfungua? Nani alimfanyia deliverance? Wala hapakuwa na apostle kwenye huo mji. Hapakuwa na prophet kumwambia ninaona. Ndio prophet, naona. Ndio prophet, umetoka kwa babako. Ndio. Ulichukua hela za babako. Ndio prophet. Go deep. Hapakuwa na prophet. No, alikaa kaangalia. Hivi kwa nini na fail eti? Nilipewa hela na baba mwanzoni, nikaziharibu. Nikaajiriwa na huyu jamaa ambaye ana nguruwe, ananipa mshahara. Mshahara unaharibika. Mpaka sasa hivi hapa nakula makombo ya nguruwe. Nimepewa hela na baba na mshahara napata. Maisha yangu yako hivi. Mimi na shida mahali. Akakaa chini akazingatia moyoni mwake. Unajua unapozingatia moyoni mwako, unapokaa chini na kumtafuta Bwana, kutafuta njia ile nyoka. Nisikilize, huko ni kumpa makini Roho Mtakatifu, na atakuja kukupa wazo tu dogo tu, fanya hivi na mambo yatatokea. Sema amen. Amen. Tafuta kwa Bwana. Samueli wa pili sura ya pili mstari wa kwanza. Samueli wa pili sura ya pili mstari wa kwanza. Samueli wa pili sura ya pili mstari wa kwanza. Tuna kizazi cha sasa hivi ambacho hakitaki kumuuliza Mungu. No, kinataka kuuliza kwenye simu. Biblia haijasema katika shida yangu na alishika simu. Imesema na alimwita Bwana. Lakini siku za leo ninalishika simu. Ukafanyaje? Nalibonyeza button. Ukafanyaje? Nalisearch mama Yohana. Ukafanya? Nalimpigia mama Yohana. Nikaomba nikopeshe. Na alimwita Bwana, alafu akanijibu. Samueli wa pili sura ya pili mstari wa kwanza. Daudi akauliza kwa Bwana, je, nipandie moja ya miji iliyoko Yuda? Bwana akamwambia panda.
Ni mtu wa detail. Akarudi kwa Bwana akamuuliza hivi, nipandie mji gani haswa katika miji iliyoko Yuda? Akamwambia panda Horeb. Maana alitafuta specification, alitafuta exact point. Mungu anataka nini exactly? Akamwambia nenda Horeb. Kwa hiyo akaenda Horeb na akapeleka familia yake pale na wakaishi na wakastawi. It's very important. Tafuta kwa Bwana. Washirika wangu, unapoona kuna mambo yamekufikia mahali fulani, sasa ni kama nataka kudrive, rudi kwa Mungu. Ongeza uzito kwa Mungu. Nenda omba kwanza, alafu njoo na hekima ya kusaidia. Tafuta kwa Bwana. Nimesema point ya pili kwa sauti kubwa. Tafuta kwa Bwana. Ila tumezungukwa na vitu ambavyo sasa hivi vinaharibu maisha yetu kila siku. Watu wengi wanaenda kwa uzoefu, hatafuti kwa Bwana, anatafuta kutokea kwenye uzoefu, kutokea kwenye uzoefu. That's dangerous. Jana nilifanyaje? Jana nilimpigia fulani akanipa shilingi fulani. Leo nifanyaje? Nimpigie mwingine. Hiyo ni hatari sana. Utaharibu maisha yako na kuyachosha maisha yako. Tafuta kwa Bwana. Mwanzo sura ya 24 mstari wa 12 unamwona mtumishi wa Ibrahim. Yule jamaa alitumwa na bwana wake, na alipofika na ngamia, ameshatembea na wale ngamia na zile zawadi. Alipofika pale kisimani akasema, hapa sasa sijui naenda wapi. Usikize, Eliezeri Mdameski ana akili sana. Alipofika pale akasema, je, hapa itakuwa nipatapotea, kwa sababu nimetumwa nirudi na mke na nchi ni hii hapa, nifanye nini? Akaenda kumwomba Bwana. Hapo mstari wa 12 akamwomba Mungu amjalie mambo yake yaende sawa. Aliomba kwa Bwana amjalie mambo yake yaende sawa. Alivyoomba kwa Bwana, mchungaji, tunaamini alipata hekima. Alivyoomba akapata hekima.
Hekima ipi? Mungu, binti yote atakayefika mahali hapa nikamwomba maji ya kunywa, akanipa maji ya kunywa. Alafu bila ya kumwomba hata anyoshe ngamia yangu, yeye akawanyosha automatic. Huyo ni mwenyewe. That was wisdom. Ngoja sasa uje kufanya wewe. Jaribu kufanya wewe. Kama haijatokea kwenye maombi, kama sio personal, itakuletea negative result. Sababu na mwingine anasema hivi, baba ngoja nimpe hela nione. Sio kweli. Au ngoja nikae hapa nione. No, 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 no. Akisha imetolewa kwenye maombi. Aliomba kwanza, alipoomba ndo akapata ile hekima. Na maana Rebeka akaja. Alipokuja akamwomba maji ya kunywa. Alipomwomba maji ya kunywa, akamtekea maji. Jamaa akanywa. Jamaa alipokunywa akateka automatic bila hata kuombwa. Na ngamia yake akaanza kuhudumia. Sasa si ndio huyu hapa mwenyewe sasa? Jamaa nikafika hapo tena, kumbe ni kwao kabisa. That was divine direction. Hutapata uelekeo wa kimungu usipokaa chini na kumtafuta Bwana juu hilo jambo. Watu wa Mungu sio shamba. Miaka leo ni ushamba kumtafuta Bwana. Ukipata changamoto sio shamba kuja kuomba hekima kwa Mungu. Tafuta kwa Bwana. Mungu, hapa njia iliyonyooka kwa ajili ya jambo hili ni ipi?
Wangapi wananielewa shirika wangu? Tafuta kwa Bwana. Kukabiliana na changamoto, hakikisha unakuwa bora zaidi kila siku. Hakikisha unakuwa bora zaidi kila siku. Hakikisha unakuwa bora zaidi kila siku. Be the better version of yourself every day. Hakikisha unakuwa bora zaidi kila siku. Nimesemaje washirika wangu? Sijawasikia. Hakikisha unakuwa bora zaidi kila siku. Abraham Lincoln ni mmoja wa marais ambao amekuwepo Amerika. Amekuwa ni rais wa Amerika miaka ya nyuma. Nisikize kidogo, nipe umakini kidogo, nipe umakini. Alisema hii sentence: I do not think much of a man who is not wiser today than he was yesterday. Kama nisikilize, nisikilize kidogo. I do not think much of a man who is not wiser today than he was yesterday. I do not think much. Yani anajaribu kusema kitu gani? Mkikutana naye hawezi kumpa mtu makini ambaye sio bora leo zaidi ya jana. Kama yuko vile vile kama jana, yani nimekutana leo anaongea vitu kama vya jana, anaongea vitu kama vya wiki iliyopita, hawezi kumpa umakini wake. Kwa jaribu kusema kitu gani? Siwezi kumpa umakini mtu ambaye hajawa bora.
Nilikutana naye, sikiliza, ulikutana na mtu wiki iliyopita mkaongea mambo fulani, alafu leo anakuja kukuambia mambo hayo hayo tena. Abraham Lincoln anasema hivi, siwezi kumpa umakini huyo mtu. Haya ndo maisha anapaswa kufundisha ya kwamba muone kwa umakini, mwangalie kwa umakini yule mtu ambaye mkutana naye anakupa stori za wiki iliyopita. Maanake yule mtu hawi bora, na ukimfuata nao utakuwa kama yeye, utaanza kuvuta ujinga alionao. Anajaribu kusema kitu gani? Ninampenda mtu ambaye ni bora, kwa sababu tukikutana ananipa kitu kipya na mimi nampa kitu kipya, chuma unoa chuma. Nataka mtu ambaye amenolewa leo zaidi ya jana, yani leo ana makali makubwa zaidi, sio mtu ambaye butu juzi alikuwa hivyo, yani wiki iliyopita alikuwa hivyo, mwezi uliopita alikuwa hivyo, alikuwa anaongea stori hizo hizo. Ifike wakati ambao unatafuta mtu ambaye kila ukutana naye anaongea jambo jipya. Na wale ambao wana stori za jana, usio unawapa umakini, ongea naye tu kwa salamu, achana naye. Kwa sababu gani? Mtu anaweza kuhamisha ujinga alionao akakuwekea kwenye roho yako. Ni jambo la muhimu sana. Pointi yangu ya tatu maana yake ni nini? Hakikisha unakuwa bora kila siku. Hakikisha unakuwa bora kila siku. Dunia inabadilika, nawaambia kila siku. Sasa hivi pana charger ambayo ni wireless. Hivi nafikiri usipokuwa bora, maisha yatakuacha umesimama. Nisikilizeni washirika wangu, nisikilizeni. Japo mpo Kahama, wengine ni Wasukuma, wengine ni Wanyamwezi, wengine Wanyaturu, na maisha yamekaa kama kama. Nisikilize. Hata kama yamekaa kama kama, ile spidi ambayo iko kule duniani, kule nje, inakuja mpaka Kahama muda si mrefu. Washirika wangu naambiaga vitu vizingatieni, isije ikafika wakati yakawatokea ukaanza kusema alikuwa anasema, alikuwa anasema. Acheni hivyo vitu vya kikabila. Nasemaga hakikisha kwamba unakuwa bora, kwa sababu kesho inakuja ambayo itakutoa kwenye mfumo. Maisha yanabadilika. Hey. Imagine sasa hivi chanja ziko wireless. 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 Itafika wakati ambao unaingia kwenye ndege unakuwa na chaja ambayo inanasa umeme wa ndege. Unakuwa tuna chaja automatic. Niambie. Au itafika wakati ambao chaja na simu zenyewe zitatengenezwa automatic, zinanusa umeme wa TANESCO, inaanza kujaa. Watu wa makampuni ya chaja wataenda wapi? Hivi ni vitu vya muhimu sana kuvizingatia. Maisha yanakimbia mno. Zamani, nisikilizeni, watu walikuwa wanavaa chochote. Mtu anaweza kuvaa kiatu cheupe, suruali ya bluu, shati la njano. Lakini sasa hivi watu hawavai hivyo. Pamoja mtu na usukuma wake na unyaturu wake, unaona ana put order. Unaona kabisa akivaa hivi haiendani, hii inaendana sasa. Angalia vijana wangu siku hizi wanavaa vizuri. Ila zamani walikuwa wanachomoka vyovyote vile. Lakini akili zinabadilika. Haya, niambie, kama ukifocus na hiyo biashara ya kuuza vitu duni, maisha yanafanyaje? Yanabadilika. Uwe bora hapa, uwe bora leo zaidi ya jana. Washirika wangu wangapi wananielewa? Mnisaidie, natamani mfanikiwe kesho. Biblia yenyewe inasema siyatafakari mambo ya zamani. Kama wewe ni msusi, make sure kwamba you become the better version of yourself every day. Ndio namna ya kukabiliana na changamoto. Unashona nguo, be the better version of yourself. Hakikisha kwamba unashona vizuri kwa kiwango. Maisha yanabadilika. Alafu kama kuna mashine, jifunze kutumia hizo mashine. Maisha yanabadilika. Useme kwamba hizo achie, hizo wala sio nzuri. Ha, hizo wala sio nzuri. Unabaki tu na kata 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 kata. Unashangaa Wachina wanasemaje? Hazipo. Iko kiwanda kinasema hazipo. Kiwanda kimefungwa au wamesema tumebadilisha system. Utafanyaje? Be the better version of yourself. Hakikisha unakuwa bora kila siku. Hawezi kuwa hitaji kesho isipokuwa una update roho yako na uwezo wako kufikiri na kuyaona mambo. Sema amen. Wangapi wananielewa ninachokisema? Vizuri kabisa, eh? Hakikisha unakuwa bora, roho yako inakuwa bora kila siku. Be excellent spirit. Hakikisha kwamba unakuwa roho yenye ubora ndani yako. Itaanza kuletea matokeo fulani bora kila siku. Kuwa bora. Kwenye mahusiano ya ndoa kuwa bora. Kwenye biashara unaifanya kuwa bora. Make sure unakuwa bora kila siku. Kazi ambayo unayo ni kukaa na kuvumbua vitu vipya kila wakati. Angalia translation ya angalia mapinduzi ambayo yametokea hata ya teknolojia mpaka leo. Jaribu kuiangalia, alafu na hiyo pia ikuposition kuanza kufikiria kwa namna tofauti.
Tulikuwa tunazunguka na hela, leo kuna M-Pesa. Hivi nafikiri miaka 10 ijayo itakuwepo M-Pesa? No, kuna kitu kitatokea. Sasa hivi tutatembea na mahela mfukoni. Nikuhakikishie miaka kadhaa inakuja mbele ambayo hatutatembea na hela mfukoni tena, itakuwa katika mfumo wa system. Hela unazo kwenye system. Wenzako paka wanafika level ya kwamba hela zake anazifungulia kwa kiganja. Itafikia wakati yaani ukiweka kiganja chako tap kwenye system inakwambia una shilingi ngapi, unatoa kwa kiganja chako. Maisha yanakuja kwa namna tofauti sana. Hakikisha kwamba na wewe umejiposition kwenda na mabadiliko ya wakati. Unanielewa eh? Hey. Haya, Mithali 12, nani, Mathayo sura ya 12 mstari wa 33. Mimi nitakuwa sidaiwi. Mimi nawafundisha alafu naosha mikono. Namwambia Bwana, si unawaona? Nimewafundisha. Mathayo sura ya 12 mstari wa 33. Biblia inasema, ufanyeni mti kuwa mzuri na matunda yake kuwa mazuri, ufanyeni mti kuwa mbaya na matunda yake mabaya, kwa maana kwa matunda yake mti utambulikana. Kwa matunda yake, maanake kwa ubora wa matunda mti unatambulikana. Kwa hiyo kwa ubora wa uzalishaji utatambulikana. Kwa utatambulika sawasawa na ubora unachokizalisha. Utatambulika kulingana na ubora unachokizalisha. Utatambulika, nimesemaje? Utatambulika kulingana na ubora wa kile unachokizalisha, kwa sababu kile kinachotoka ndio kitatuonyesha wewe ni bora au wewe ni wajana. Ufanyeni mti mzuri na matunda yake mazuri. Kwa hiyo maanake mtu mwema katika hazina njema. Ubora wako wa ndani tutauona tu nje, unachokisema, unachokiandika, unachokifanya, unafanya kwa namna gani. Ufanyeni mti mzuri na matunda yake mazuri. Na mimi niko hapa kufanya mti mzuri. Nipo hapa kufanya mti mzuri. Naamini matunda yako yatakuwa mazuri. Maana yake mtu ana changamoto ya ndoa alipaswa kuwekeza kujiboresha yeye kwanza. Yeye kwanza awekeze kujiboresha. Yeye kwanza. Ubora wa kuongea, ubora wa kujibu, ubora wa kusikia. Na jambo la mwisho, hakikisha unakuwa chanya. Haya ni mambo Mungu alikuwa ananifundisha na naamini atakusaidia. Hakikisha unakuwa chanya. Jenga mtizamo mzuri nyuma ya kila jambo. Kuwa hasi mara nyingi kunazuia uwezo wa akili kuzaa na kuleta majibu. Make sure mara nyingi unakuwa chanya. Hakikisha unakuwa chanya. Unapopata changamoto usiwe hasi. Usiwe na mtizamo mbaya juu ya changamoto. Jenga mtizamo mzuri. Wewe umezaliwa mara pili. Changamoto hazipaswi kujengea mtizamo mbaya. Ukipata changamoto usione kwamba nimekataliwa. No. Usione kwamba nimefeli maisha. Hivyo na habari niwaambie kitu. Kufeli sio tukio. Kufeli ni maamuzi. Kwa sababu kuna wakati unaweza kufeli alafu ukainuka ukaendelea. Kwa mtu akifeli ni maamuzi ila sio tukio. Kuna watu walifeli wakarudi zero, alafu wakarudi kuwa bilionea. Kwa hiyo kufeli sio tukio, ni maamuzi. Inatokea mtu anaanza kuanguka akafeli, lakini kesho anarudi juu tena. Kwa kufeli sio tukio, ni maamuzi. You choose to fail. Lakini it's not accidental, it's the matter of your choice. Unachagua kufeli na unaweza kuchagua pia kufaulu kwenye maisha. Jenga mtizamo chanya. Kama mambo hayaendi, maana yake kuna signal unapewa rohoni. Ufanye kitu cha tofauti. Usijenge mtizamo hasi. Ukiona umekwama mahali, angalia approach unayotumia kufuata haya mambo. Rudi nyuma tena, angalia. Usiwe na mtizamo hasi. Alafu sikizeni, wakati mwingine pia unapaswa kukua. Ukiona umekwama mahali, usiwaze kwa habari ya mapepo. Wewe ni mtoto wa Mungu. Usiwe na huo mtizamo. Sina maana kwamba mapepo hayapo. But why are you so demonic? Every time unawaza kwa habari ya changamoto zako, you think about demons. Hivi ni kweli? Biblia inasema sisi ni nuru ya ulimwengu. Kila wakati Mkristo anawaza mapepo tu, uchawi, misingi. Hey, good God. Imagine watu wameuawa na ndoto, ndoto tu. Mtu akiota ndoto ndio anaona maisha yake yameharibikia pale kwenye ndoto. Be positive always. Be positive. Kitabu cha Wafilipi sura ya kwanza mstari wa 19. Namfurahia sana Paulo. Anasema nayafurahia mateso wakati huu. I love the man. Ni mateso lakini nayafurahia mateso wakati huu. Alafu anaamini ya kwamba yatageuka kuwa wokovu wake. Hivyo tu yani, alikuwa na mtizamo mzuri Paulo. Kilichomfanya Paulo awe na mwisho wa utukufu wa baraka ni mtizamo mzuri aliokuwa nao. Anachapa fimbo anasemaje? Wow. Wow. Kwa sababu ya injili nimechapa fimbo. Be positive. Hebu msaidie wa Filipi 1:19 mchungaji. Nisome. Ujenga mtizamo mzuri.
Maana najua ya kuwa haya yatanigeukia kuwa wokovu wangu kwa sababu ya kuomba kwenu na kuruzukiwa Roho wa Kristo Yesu. Kwa anafurahia mateso, hayajua yatageuka kuwa wokovu wake. Warumi sura 8 mstari wa 28 nasema katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao. Washiriki, ngoja mimi nini haya mambo nayo yasema kwa sababu ni Biblia yenu. Mungu anafanya kazi pamoja na hao wampendao katika mambo yote, yaseme, yataje yoyote yale anafanya ili kuwapatia mema, yani wale walioitwa kwa shauri lake. Kwa focus ya Mungu ni akupatie mema, mwisho wa siku upate mema, sio mabaya. Hey, kwenye hili jambo baya unatarajia nini? Mema. Kwenye hii hasara unatarajia nini? Faida kubwa zaidi. Mungu amenipa fursa ya kujikosoa, fursa ya kujiweka sawa. Be positive, jenga mtizamo chanya kila wakati. Tunaelewana sawa sawa? Kwa mfano sisi, natoa mifano mingi ya ndoa kwa sababu natamani ikusaidie. Mke wako anaweza kukwambia hapo unaongeaga vibaya kweli. Akisema vile haina maana kwamba amekudharau, anapenda mwanaume mwingine kuliko wewe, anataka uwe bora zaidi. It's very simple. Wakati mwingine changamoto zinakuja kwa ajili ya kukuandaa. Yaani maana yake umezoea kuwa na mfumo huu. Huu mfumo hautakupa matokeo miaka 10 ijayo. Changamoto inakuja pap, inataka kugeuza huo mfumo. Sasa unaanza kukasirika nini? Kwa nini unaanza kujisikia vibaya? Eh? Ulikuwa kwenye mahusiano ya uchumba, ghafla amevunjika. Ameniacha, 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 amekuacha. Thank God amekuacha. Sababu yamkini hakuna hatima hapo. Rudi nyuma, mshukuru Mungu. Watu wanakataa hivyo vitu. People they are very negative. Ulikuwa unafanya biashara na mtu, ghafla yule mtu akakwambia hivi, mimi nafikiri biashara wewe endelea tu. Unaanza kuumia. Nilifikiri Mungu amenitumia mtu akunisaidia, lakini angalia amevunja. Eh? Amevunja ushirika wetu sasa kwenye hii biashara inaendaje sasa? Thank God ya kwamba amevunja ushirika, kwa sababu Mungu anafanya kazi pamoja na wapendao kwenye kila jambo kuhakikisha kwamba anakupa mema. Kama amejitoa kwenye mfumo, maana yake ilipaswa kuwa ni hivyo. I can't be negative. Nimeshajiweka kwenye hiyo position. Kila wakati I'm positive. Kila wakati mimi ni mtu chanya. Naona mambo kwa namna chanya. Nikikwama mahali lazima niwe chanya. Kwani nimekwama? Mungu ananipa fursa ya kujikagua. Kwani uwe hasi kila wakati na wakati Roho wa Bwana unaye? Usiwe hasi. Na nisikilize, watu ambao wamekuwa chanya kwenye mambo ndio ambao waliweza kuyatatua mambo. Kwa sababu ukiwa negative, ukiwa unahisi vibaya vibaya, utaharibu mambo. Utaharibu mambo. Karabashondarabakash. Wangapi wamenielewa vizuri? Okay, ulikuwa unachukua mikopo, ghafla uchumi wako ukakwama, mambo yakaanza kuharibika. Nisikilize, haina maana kwamba Mungu amekuja kukuadhibu. No, ni mpendaye humrudi. Manake anayempenda anamwadhibu. Nenda kaangalia watu wote ambao waga hawachapi fimbo wanakuwa ni wapumbavu, na waga wawe na kesho nzuri za baraka, lakini mpendaye mrudi. Kwa kuna wakati mwingine Mungu anakuambia wewe, nimeongea nawe mara nyingi sana lakini unisikii. Anakuchapa, anaweza kuchapa kwa hasara, anaweza kuchapa kwa kufunga ile hiyo biashara, anaweza kuchapa kwa jambo fulani kuharibika, lakini anakuchapa kwa ajili ya wema. Ni kwa ajili ya kuadhibiwa mastahimili. Kwa hiyo manake ili ustahimili kwenye haya maisha unapaswa kuadhibiwa wakati mwingine kwa sababu unakosea. Mimi mwenyewe kuna wakati nikienda mbele za Mungu naambia Mungu, tunakosea kusema na kufikiri. Rehema zako ni mpya kila siku asubuhi. Mungu anapomrudi mtu sio kwamba anamlaani yule mtu. Anapomrudi mtu anamposition afanikiwe vizuri zaidi, anampa njia nyingine rahisi ya kumfanikisha. Unaelewa sawa sawa? Usiwe hasi. Umekemewa, umetukanwa, usijisikie vibaya. Ni jambo jema kufanyiwa hivyo, kwa sababu usingepata huyo mtu akusaidia, usingeweza kufanikiwa. Na wanawake, you are so indifferent sometimes. Mnakuwa ni watu kama kina Ruben. You're very indifferent. Ukemewa kidogo hivi unaanza kuvuta kamdomo na ibadani utaonekana ibada mbili. Umekasirika, umejisikia vibaya. Kwa nini asiwe na star? Kwa nini wachungaji wengine bwana, si angeniita ofisini? Biblia inakwambia open rebuke is better than secret love. Heri lawama ya waziwazi kuliko upendo wa sirini. Watu wamekaa na status ambazo ni fake. Mtu anakufa ndani alafu unamkemea, anajifanya anajua. Hivi unajua kwenye maisha kama huna matokeo, be humble. Usionekane kama mwenye matokeo. Pu, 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 pu. You are dying inside. Kwenye maisha be humble. Unapoonywa na kukemewa, mshukuru Mungu. Kwa sababu nisikilize, nimejifunza kwa maisha, kila mtu ambaye niliwahi kumuonya alikuwa na hako tabia. Nimejifunza yani kwenye uchungaji huu, kila ambaye niliwahi kumuonya, baadaye nilijisikia vibaya kwa nini nilimuonya, ila nilipokaa baadaye niligundua alikuwa hivyo.
Ila watu wengi unapomuonya wao wanakuonyesha sura zingine, na nimegundua watu wengi hawapendi kuonekana wamekosea, lakini mimi sikukuwa hivyo. Unapunguza hivi, anakuanza kukwambia kwanza nisikilize hapo, kunielewa vizuri. Come on, wewe ulinieleza nikakwambia hivi, umekosea, hiyo sio sawa, ukinielewa vizuri, maana akanarudi huku. Why don't you be humble? Nyosha mkono wako miwili juu, mshukuru Bwana Yesu. Thank you. I believe wale ambao wananielewa, hakuna changamoto itakutaka uombewe, itakutaka utoke nje ya mstari, na naamini kila changamoto itakuwa sababu ya wewe kupanda. Sina cha kujivunia ila neema yako. Mwambie Mungu, naomba hekima ya kutembea katika haya. Haujaanza kuomba bado. Mungu nisaidie kutembea katika haya kwa uaminifu. Jiombe, jiombe. Sijasema unyamaze, nimesema jiombee. Mwambie Mungu nisaidie. Alamashande angro le dia suvante le brega dia suvalahande parila suvrahila hande govera kasovrele meso provalia. Neema yako yanitosha, sina cha kujigamba ila neema yako, neema yako yanitosha.